Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba akisoma hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa mtandao wa Nala utakaotumiwa na Watanzania wanaoishi Marekani kutuma fedha nchini Tanzania kidigitali. Amesema serikali imewekeza fedha nyingi kwenye miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kujenga mkonga wa taifa uliounganishwa na nchi nyingine za Kiafrika zikiwemo Burundi, Rwanda, Kenya, Malawi, Uganda na Zambia, na hivi karibuni nchi za DRC na Msumbiji zitaunganishwa.
Linaziunganisha familia, linaunganisha wanadiaspora na ndugu zao ambao wako nyumbani. Lakini pia ni mfano mzuri wa uwekezaji wa vijana ambao wanaanza shughuli hizi ambazo zinaangukia katika keria ya TEHAMA ambako vijana wengi sana wanapenda kuwa katika hizo platform. Kwa tunaamini kwamba kwa kuwa ni jambo ambalo linahusisha TEHAMA ambako ni platform ya muhimu kwa vijana, itakuwa ni mfano wa kuigwa na maeneo mengine.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Benjamin Fernandes amesema application iliyozinduliwa nchini Marekani inafanya kazi katika nchi nyingine 9 duniani na ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupunguza masharti ya leseni ya biashara ya mtandao ili kuwawezesha vijana wengi kuwa wabunifu wa TEHAMA.
Leo ni siku kubwa kwa sisi kama kampuni ya Tanzania na kama mimi kama Mtanzania najivunia kwa Tanzania, lakini leo ni kampuni ya Kitanzania ambayo amekuja hapa Marekani kuwekeza kwa Marekani kusaidia watu kutuma hela nyumbani bure kabisa. Yani inaitwa diaspora remittances, wapi Watanzania ambao wanaishi huko Marekani wanaweza kutuma hela moja kwa moja kwenye akaunti zao zote, labda M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au akaunti za bank pale Dar es Salaam moja kwa moja kutoka hapa hapa au Marekani.
Nikiripoti ni Hamis Wali wa ZBC.